Uhali gani ndugu mwekezaji? Waendeleaje na hali? Yes, najua kama wewe ni mwekezaji usiokuwa na tamaa, kesho utaamka vizuri sana, lakini kwa wale wenzangu na mimi mnaotaka kila mradi mtie mpunga, sijui kama mmelala vizuri leo. Haya, tumetoka kushuhudia ule usiku wa UEFA Champions League, usiku wa kuamua nani anaondoka katika hatua inayofuata na nani anabaki. Naam, tayari timu 8 zimepita bila kupingwa kuelekea hatua inayofuata na timu zingine tusubiri playoff. Yes, leo zimepigwa mechi nyingi kwelikweli katika usiku wa UEFA Champions League. Kulikuwa na mechi ya Aston Villa dhidi ya Celtic. Mechi ilimalizika kwa Aston Villa kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Barcelona amekipiga na Atalanta. Mechi imemalizika kwa sare ya goli 2-2, huku Leverkusen dhidi ya Sparta Prague. Mechi imemalizika kwa ushindi kwa Bayer Leverkusen, ushindi wa goli 2-0. Bayern Munich dhidi ya Slovan, mechi imemalizika kwa ushindi kwa Bayern Munich, ushindi wa goli 3-1, huku Dortmund walikuwa wanakipiga na Shakhtar Donetsk. Dortmund walibuka na ushindi wa goli 3-1. Brest dhidi ya Real Madrid, Real Madrid walibuka na ushindi wa goli 3-0. Dynamo Zagreb dhidi ya Milan, mechi imemalizika kwa ushindi kwa Dynamo, ushindi wa goli 2-1. Girona dhidi ya Arsenal, Arsenal wameibuka na ushindi wa goli 2-1. Inter Milan dhidi ya Monaco, Inter Milan walibuka na ushindi wa goli 3-0. Juventus dhidi ya Benfica, Benfica wameibuka na ushindi wa goli 2-0. Lille dhidi ya Feyenoord, Lille wameibuka na ushindi mnono kweli kweli, ushindi wa goli 6-1. Manchester City walikuwa wanakipiga na Club Brugge, Manchester City walibuka na ushindi wa goli 3-1. PSV dhidi ya Liverpool, PSV walibuka na ushindi wa goli 3-2. Salzburg dhidi ya Atletico Madrid, Atletico Madrid walibuka na ushindi wa goli 4-1. Sporting Lisbon wamekipiga na Bologna, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, huku Sturm Graz dhidi ya RB Leipzig, Sturm Graz walibuka na ushindi wa goli 1-0. VfB Stuttgart dhidi ya PSG, PSG wameibuka na ushindi wa goli 4-1. Young Boys dhidi ya FK Sevilla, mechi imemalizika kwa FK kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Hizo ndizo mechi ambazo zimepigwa katika usiku wa UEFA leo. Sasa official, baada ya matokeo haya, timu 8 tayari zimeshafanikiwa kwenda katika hatua inayofuata, na timu hizo ya kwanza ni Liverpool ambayo ina alama 21, inafuatiwa na Barcelona ambayo ina alama 19, huku Arsenal iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 19. Inter Milan wako nafasi ya nne wakiwa na alama hizo hizo 19 sawa na Barcelona, Arsenal. Atletico Madrid iko nafasi ya tano ikiwa na alama 18. Bayer Leverkusen iko nafasi ya sita ikiwa na alama 16. Lille wako nafasi ya saba wakiwa na alama 16, huku Aston Villa wanashikilia nafasi ya nane wakiwa na alama 16. Timu zingine zinazofuata zitacheza playoff. Yes, timu zitakazocheza playoff ziko nyingi kwelikweli. Ipo Atalanta, Dortmund, Real Madrid, Bayern Munich, AC Milan, PSG, PSV, Benfica, AS Monaco, Brest, Feyenoord, Juventus, Celtic, Manchester City, Sporting Lisbon na Club Brugge. Hizo ndio timu ambazo zinatarajiwa kucheza playoff ili kwenda katika hatua inayofuata ya UEFA Champions League. Ni mechi gani ambayo imekufurahisha katika mechi za leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.